Na vigelegele, wamama waliotendewa, mabinti waliotendewa, Mungu wa Lusia ashukuriwe siku ya leo, na Mungu wa Lusia atukuzwe kwako. Haleluya! Haleluya! Wangapi wanamwamini Mungu aliyetutokea akiwa ndani ya Lusia? Wangapi wanasema yeye ndiye Mungu? Haleluya kanisa! Sifa na utukufu apewe Mungu wa Lusia. Yeye anayetupenda Mungu wetu, yeye anayetujali, yeye ndiye aliye maisha yetu. Amina kanisa, amina kanisa, amina kanisa. Kwa wakati huu kile ambacho Mungu wa Lusia alinituma kwenu nimekileta. Wewe kama wewe na Mungu wa Lusia jinsi alivyokuandaa kukipokea, kazi ilikuwa kwako. Atukuzwe Mungu wa Lusia. Kwa wakati huu naenda kumsimamisha mtumishi wa Mungu Lusia, ambaye mbingu za mbingu na za mbingu na za mbingu hazikuona zikatosha kwa kukaa, ila zikaona nafasi kubwa iko ndani ya moyo wa Lusia, zikasema huko ndio tutakakokaa. Sasa tunaenda kusimamisha mtumishi wetu ambaye ametubebea Mungu wa Lusia, aliyetuleta huku Chiwezi, ametupa na jeuri, ametupa na kituko, ametupa na ujanja huu. Mtumishi wa Mungu Lusia anaenda kusimama, nikiomba watu wote tusimame, twende tumtukuze Mungu wa Lusia. Makofi na vigelegele. Mtumishi wa Mungu wa Lusia anaenda kusimama. Kwa heshima taadhima, karibu mtumishi wa Mungu Lusia, tuweze kusema na kanisa kile Mungu amekutumia siku ya leo. Amina. Naona mmefurahi sana. Naomba tukae chini. Naona mmekuwa na shangwe. Shangwe shangwe kwa Mungu wa Lusia. Wakati Lusia anateseka alikuwa peke yake. Saizi naona mnafurahia wengi. Hata Kristo pale Goligota alikuwa peke yake. Akavuliwa nguo, akatemewa mate, akaambiwa pepo, una akili, mwenda wazimu. Mimi na wewe tunashangilia wokovu. Na ndivyo ilivyo na leo. Lusia alichaguliwa akiwa peke yake na baba yake wa mbinguni. Amepitishwa kwenye mapito mengi. Ameonekana si kitu wala si chochote katikati ya watu. Wala hata ndugu zake alikozaliwa hawakumuelewa, wala hata wazazi wake, ili wewe ushangilie na kutukuza, ili wewe ufurahie wokovu wa Mungu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu Lusia. Basi nimefurahi kusimama mbele yenu. Mungu wa Lusia asifiwe, watu wa Chiwezi. Mungu wa Lusia atukuzwe, watu wa Chiwezi. Mungu wa Lusia tukuke katikati ya miungu ya kwenu. Mungu wa Lusia we juu pamoja na familia yako, miungu ishuke chini. Haleluya! Nimefurahi kufika Chiwezi siku ya leo. Mungu wa Lusia asifiwe. Mungu wa Lusia atukuzwe.
Amina.
Na kabla ya yote, nawapenda watu wa Chiwezi.
Amen.
Mimi sikuwahi hata kuota ndoto kwamba nitakuja niwe kwenye uwanja huu.
Amina.
Lakini Mungu mchora ramani ya wanadamu ameinuliwa akiwa ndani ya Lusia.
Amen.
Ameinuliwa. Biblia inasema anayotuwazia hata sisi hatuyajui.
Amen.
Hapa ulipo usimdharau huyo jirani yako.
Amen.
Hatima yake ameibeba Mungu.
Leo unamwangalia hivyo alivyo, kesho atakuwa kama Lucia. Usimdharau jirani yako.
Amen.
Mungu wa Lucia tukuzwe.
Amen.
Mungu wa Lucia sifiwe.
Amen.
Kabla ya yote na kuendelea kusema, niombe baba askofu nitambulishie baba huyu, niwe na neno la kusema kwa kanisa, maana kupitia baba huyu ninalo la kusema kwa ajili ya Mungu wa Lucia.
Amen.
Karibu, asante.
Mungu wa Lucia asifiwe.
Amen.
Apewe sifa Mungu wa Lucia.
Amen.
Kama tunampenda Mungu wa Lucia, tushangilie makofi mengi mengi. Shangilia, shangilia, shangilia kwa namna hii. Asante Mungu wa Lucia kwa sababu yeye ni mwema. Yeye ni mavazi yetu na yeye ni chakula chetu. Asante, asante, asante.
Amen.
Basi kama askofu alivyonipa nafasi hii ya kumtambulisha mzazi wetu na baba yetu, akiwa ni baba yetu kimwili, hapa tulipokaa ndiye aliyetuhifadhi. Asifiwe Mungu wa Lucia.
Amen.
Huyu ndiye aliyepitiwa na Mungu wa Lucia, akaongea naye kama alivyoongea Mungu na Lucia, tukapatikana mimi na wewe. Lakini Mungu akapita katikati au na huyu mzee akaamua sisi atuhifadhi katika uwanja huu. Sio kwa sababu sisi tulipenda, bali ni Mungu aliyemtokea huyu mzee, na Mungu ampe miaka mingi aone mambo makubwa yanavyofanyika hapa kwenye uwanja huu, aliyotoa sadaka kwa ajili ya hii. Mungu wa Lucia asifiwe. Kama Mungu alitoa sadaka kwa ajili ya kukupata wewe, wewe jiulize, alimpa nani hiyo sadaka? Na huyu mzee ameamua kutoa uwanja huu kwa ajili ya sadaka, kwa ajili tuweke sanduku la Bwana hapa katika uwanja huu wa Chiwezi.
Amen.
Wewe ungefanya hivyo, lakini kwa moyo ambaye anao huu mzee, Mungu amuongezee miaka mingi na ambariki na kazi zake amfanikishe. Asifiwe Mungu wa Lucia. Basi baba, nikukaribishe. Hawa ni wanao katika maisha haya tunayoishi, ni wanao. Tunajua baba yetu, hata wewe baba yako ni Mungu ambaye umempa kiwanja hiki kwa ajili ya kutangaza injili na habari njema katika Chiwezi. Kwa hiyo wewe katika mwili ni baba yetu. Asifiwe Mungu wa Lucia. Na wanaelikimo, kila mnapopita hapa, baba yetu nyumba yake ile pale. Kwa hiyo yupo karibu sana. Ni baba yetu ambaye kuanzia sasa tutamheshimu kama baba yetu aliyetuzaa na aliyetupa vitu vizuri na ardhi hii. Baba, karibu uongee na wanao. Wengine ni wajukuu wako, lakini ni wanao. Karibu sana mzee, uwe na mawili matatu tunavyoendelea na
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.